Ni game ambayo wana Simba na wachama wapenzi wengi waliumia na wakasikitika. Unajua sasa hivi ni raundi ya pili ya ligi eh? Ni lala salama. Ina maana ukifungwa, ukisare, mwenzako akikuzidi pointi moja ni gap kubwa sana kwenye ligi yetu ya NBC. Kwa hiyo mimi nataka kuambia wana Simba na naifahamu wameumia, wapenzi, wadau, wanachama wote kwa jumla. Hakuna mtu ambaye asomia. Hata mimi jana sijapata usingizi, yani nimelala nyumbani, yani nimelala nyumbani, akili yangu, mawazo, naomba hata kukucha, yani mambo mengine yafanye nini yaendelee.
Hujalala.
Tukawa tumekashifiwa, maneno yamekuwa mengi, wala Yanga wana kejeli kubwa. Ni ukiangalia ni pointi moja ni nyingi sana kwenye ligi yetu ya NBC. Sasa hivi ushindani umekuwa mkubwa sana kati ya Simba na Young Africans. Hata Azam naye. Yaani kila mmoja anataka ubingwa wa NBC. Kwa hiyo ukipoteza nafasi moja mwenzako akiitumia anaweza akawa bora kushinda hata wewe. Kwa hiyo Simba wanatamani kuwa na ubingwa msimu huu. Na ubingwa msimu huu hauwezi ukapatikana mpaka upate matokeo. Ni matokeo ambayo sio ya kusare wala sio ya kudraw wala sio ya kufungwa. Ni matokeo ambayo wanatakiwa ushinde upate pointi 3. Ukiangalia Yanga anakuja mechi nyingi anashinda goli 5, 6, 7 tunaona. Simba naye anakuja anashinda. Jana Simba wametangulia kupata pointi goli la kwanza. Bahati mbaya mdogo wangu, mwanangu, rafiki yangu, kipenzi changu ni mtu ambaye watu wengi leo wamembeza, wamemtukana, wamemtusi. Unajua Watanzania ni timu mbili, Simba na Yanga, wanataka matokeo. Matokeo yao ni kushinda, sio kusare wala kufungwa. Kwa hiyo unaposare afu wakiona kuna gap kubwa ambao wanaona kuna ushindani umekuwa mkubwa. Sasa hivi ukiangalia sana kwa haraka ushindani upo Yanga na Simba. Ni kila mmoja anataka ubingwa msimu huu. Yanga anataka kuchukua ubingwa awe mara 4 mfululizo. Ndio maana yake Simba kapoteza mara 3 mfululizo ubingwa hana. Kwa hiyo anataka heshima na hadhi irudi. Mimi nakuambia tu wapenzi na wadau wa Simba wote kwa wanachama wote kwa jumla. Mimi na imani nafsi zao zimeumia, zimesikitika na zimesikitika sana zaidi sana. Sijaona siku mbaya mbaya kama jana. Ni siku ambayo kila mtu ambaye ameilani, ni siku ambayo kila mtu ameongea lake. Na siku zote katika football timu inapofungwa au timu inaposare kwenye raundi ya pili, maneno mengi yanakuwa mengi. Wengine wanasema, yani unajua huwezi kumzuia mtu la kuongea, huwezi kumzuia mtu na mtazamo wake, huwezi kumzuia mtu ambaye analisi yeye, anayofikiria yeye kwenye football. Lakini mimi nakusema tu mpira una mambo mengi sana ndani ya pitch, na kuna kufungwa, kuna sare na kushinda. Lakini mimi nimesoma sana ligi yetu ya Tanzania na nimesoma sana mashabiki wa Simba na Yanga walivyo. Mashabiki wa Simba na Yanga wanataka timu yao ishinde tu, isisare wala isifungwe. Lengo lao wapate kila game wapate point 3. Lakini nataka kukuambia tu mtoto kakosea, lakini nia yake na dhumuni lake sio kupiga ule mpira uende kule golini ufanye tufungwe, yani ufungwe makusudi. Mimi na imani alikuwa na maamuzi thabiti tu, maamuzi ambayo ya kuamua yeye kupiga ule mpira nyuma ili Kamara auzuie aanzishe sehemu nyingine, lakini bahati mbaya Kamara naye anataka kuweka vitu vyake vijua yeye ni kipa bora, kipa mzuri. Bahati mbaya ule mpira ukampita na ukaenda nyavuni.
Leo ukipita kwenye mitandao ya kijamii maneno yamekuwa mengi sana kuhusiana na Ladack Chasambi. Mchana naangalia kwenye Instagram namuona msemaji wa zamani wa Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Young Africans Haji Sunday Manara amekwenda kuprinti, amenunua jezi mpya ya Young Africans na ameiprinti nyuma jina la Ladack wa Bugatti. Jezi ameiandika Ladack wa Bugatti, jezi ya njano ya Young Africans. Hii moja kati ya kitu ambacho kimefikirisha sana. Kwa nini Manara anachukua jezi ya Yanga afu aandike jina la Ladack Chasambi? Lakini pia sio huyo tu, wako baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao wamefanya hivyo, kuandika jina la Chasambi kwenye jezi za Young Africans. Moja kati ya kitu ambacho kinafikirisha tena, kuna nini kati ya Ladack na Yanga, na kwa nini mashabiki wa Young Africans wanaitumia hii kama kitu cha kuwaumiza wana Simba kwamba Ladack hivi kwa jezi ya Yanga kuna nini?
Kaka, fitna zipo, ubaya upo kwenye maisha siku zote. Mkishinda watu wanashangilia.
Mkisare raundi ya pili watu wataongea mengi. Yule mtoto mimi kwa mimi ni mtu wa dini, nimesoma Qur'ani na familia yangu imenifundisha dini na nimekuwa kwenye chuo nimesoma vitu vingi vya dini na naelewa. Na ni sidhani kama dhumuni lake, dhamira yake ilikuwa kupiga ule mpira Simba ifanye afungishe. Sidhani kama hilo. Na mimi siamini hicho kitu. Alipiga ule mpira kwa bahati mbaya. Na hata Chasambi alilia sana uwanjani. Akaumia sana. Akaona kwenye raundi hii tunaenda ya pili ni raundi ya ushindani. Kila mmoja anataka pointi 3. Ahmed Ally anaongea baada ya game, aliandika kwenye peji yake akasema tusimbeze mtoto, mtoto umekuwa, pokea yote ambayo yanayokuja. Kuna baadhi watakupa pole, kuna baadhi watakuwa na wewe umefanya hujuma, umeuza hii game makusudi. Na mimi nataka kusema tu, nimeona vitu vingi sana katika siku ya leo. Nimeona nani Haji Manara, nimeona baadhi ya mashabiki wa Simba Sports, nikamwona mtoto Mchome naye kaongea unafiki. Lakini sisi hatuongei Mchome sababu ni mnafiki, tunafahamu ni mtu ambaye atubeza, tushinde tufungwe, yeye atubeza. Haji ni mtu ambaye kila mtu anamjua. Hakuna asemjua Haji. Haji toka atoke Simba, hana mema na Simba. Aiombe mema na Simba Sports. Nafahamu hata isali ya jana akabezi akaandika nyuma la Chasambi. Sasa lengo lake ni nini? Lengo lake tuvurugane. Lengo lake tusielewane. Uongozi usielewane, mashabiki wasielewane, timu isielewane, wachezaji nao wavurugane. Tunakwenda kwenye raundi ya pili ya ligi ya ushindani. Leo sio makusudi yake. Huyu nani Haji Sunday Manara. Hakuna mtu ambaye asemjua. Haji ni mtu ambaye kubeza. Haji ni mtu ambaye sisi atoki mema. Kaandika vile, kachora vile nyuma ya jezi ili uongozi na mashabiki na wapenzi wadau wa Simba wote waone kama mtu labda kala nini? Kala hela, ndio dhumuni lao. Na nia yao. Lakini hii yote inakuja ni yote inakuja ni kuvurugana. Tusielewane, tupalangane. Uongozi useme huku, mashabiki waseme huku, wachezaji waseme huku. Lengo ni nini? Kutuvuruga tu kwenye hatua iliyobakia. Mimi nakwambia wana Simba na wadau wa Simba na wanachama wa Simba, ni bwana mdogo sana yule mtoto, sasa hivi ana umri kama 21 22. Na imani nafsi yake moyo wake hauna raha. Jana nilikuwa naongea na jamaa mmoja, mdau mmoja ambaye aliongozana na Simba huko Mabati, huko wapi, huko Manyara. Kanaambia yule mtoto usiku kucha kwenye hoteli hajalala. Alikuwa analia, anawaza, watu wanajua, watu wengi watamtukana, watambeza na watamkashifu. Lakini Ahmed Ally, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, ni mtu ambaye mwenye upeo na muelewa. Alimfuata kwenye room, kaambia relax, tulia, pokea yote ambayo yanayokuja. Hata sisi pia tukikosea, basi tunatukanwa, tunabezewa na watu wanaongea mambo ambayo wanajua wewe. Brother, hizi timu Simba na Yanga ni timu ambazo zinataka furaha. Yanga akafungwa kwenye mechi ya klabu bingwa akatolewa. Injinia alitukanwa hapa. Uongozi wa Yanga ulitukanwa hapa. Kuna baadhi pale komando akaenda akampiga ngumi Mohamed nani no Munini Dr. Mohamed. Tumeiona asia jaziba. Hivi vitu vipo. Kwa hiyo mimi nakwambia tu na Simba tusione kama hivi kama tumekata tamaa, labda tumeona ubingwa ushapotea. Hakuna. The way kweli cricket ni pointi moja Young Africans, sawa? Inawezekana tuna mechi ya dabi ya tarehe 8 Simba na Yanga. Lolote linaweza likatokea. Simba anaweza akaamua yeye matokeo ya pale, tukapata pointi 3, tukawa juu. Kwa hiyo tushikamane, tuwe kitu kimoja na wewe tumpe yule mtoto maneno ya furaha, ya amani. Mimi siongei upande wa pili. Mimi naongea na mashabiki wangu wa Simba Sports wote kwa ujumla wote, acha wale maarufu na wale ambao sio maarufu kwa ujumla. Mtoto tusimbeze. Kuna mmoja leo nimeangalia peji moja yake kaandika hivi, mtoto huyu kwanza alimsifia wa Yanga nani huyu? Mzize nani? Mzize na Max Nzengeli.
Rafiki yako wa karibu kabisa huyo anaitwa GB64. Rafiki yako, najua ni rafiki yako na ni mmoja kati ya mtu ambaye uko kwenye tawi naye moja la wekundu wa Msimbazi wa pale Karume. GB64 ndio ametoa kauli hiyo ya kwamba Chasambi ni mamluki ndani ya Simba, Chasambi alimsifia Maxi.
Kwanza
Kwa hiyo wametoa maneno ambayo yalikuwa makali makali sana kuhusiana na Chasambi. Ni mwanachama mwenzako na moja kati ya mtu ambaye uko kwenye tawi naye moja la Unstoppable pale Karume.
Mimi ni mwanachama wa Unstoppable Karume pale, eh? Sio wanachama, mimi ni katibu pale. JB ni mwenyekiti wangu, ni bosi wangu, rais wangu wa tawi. Lakini nimekaa na JB muda mrefu sana, namfahamu, naelewa, ni mtu ambaye mtu wa kupaniki jambo ambalo linalotokea. Ni kakaangu ambaye mambo mengi ananifundisha, ananielimisha.
Mihemko.
Ni mtu ambaye ananifanya hata muda mwingine niwe hivi niwe hivi niwe hivi. Lakini najua unajua binadamu akosi kasoro. Mwingine binadamu Mungu kamuumba na jaziba, mwingine ana jaziba, mwingine anaweza akatuza munkari. Lakini kakaangu JB nimeona clip zake nyingi sana, nimeona leo zimetrend kwenye mitandao. Ni kakaangu, mimi ni katibu wake. Mimi ni bosi wangu. Kwa hiyo siwezi kumsema vibaya wala siwezi kumlaumu. Nataka kumpa tu ushauri kama brother, my brother. Yani tupunguze jaziba na tupunguze hasira, tupunguze vitu ambavyo vinavyouma. Kweli matokeo ya sare yanauma kutokana na sasa hivi na ushindani umekuwa ni mkubwa. Kila mmoja anataka ubingwa katika msimu ambao uliobakia. Raundi hii, raundi ya mwisho. Kakangu JB ni mtu ambaye ana hasira sana. Nataka nimwambie kitu moja. Asimlaumu Chasambi, asimbeze Chasambi. Sidhani kama yeye kafurahia yametokea kutokea. Shemaloni alitoa boko mechi na juzi ya Waarabu kwenye shirikisho tukafungwa. Baadaye tukarudisha tukashinda. Shemaloni akatoa boko tena. Yaani boko zile zile ambazo zinazorudiana. Mechi ya shirikisho. Lakini Simba ikatrend ikarusha. Shemaloni kwenye ligi akatoa boko. Lakini boko 4 5 zinafika. Lakini ikafika stage watu akaomba radhi, wana Simba mnisamee, uongozi mnisamee, nitajirekebisha, mambo itakuwa sawa. Hata huyu mtoto Ladack Chasambi ni mtoto wetu, tusimbeze. Kapiga ule mpira, sio lengo lake nani kama la umpita uende golini, kama alitaka kudribble, lakini bahati mbaya kwa ukampita.
Kwa kama nani na makosa pia.
Unajua kama ni kipa mzuri, ni kipa bora. Shehe, unanifanya niongee mengi na Simba ni timu yangu na vitu vingi vya kuongea. Na mengi sana yametokea leo hii shehe wangu. Kama ni kipa mzuri, baada ya kudribble kupiga ule mpira na nili mdogo wangu Chasambi, ulimfikia kwenye stage nzuri kama la, lakini ali one mistake ikampita kenda alitaka kudribble kama mtoto au mengi kama vitu vingi uwanjani. Nadhani kila mtu ambaye anajua ni kipa mzuri ambaye mambo mengi, ukaenda wavuni. Tukashambulia sana kupata matokeo goli 2-1 tupate, lakini bahati ilikuwa sio yetu. Leo hii imekuwa ni neno ni Chasambi kila kona, sio kama ni Chasambi. Yaani kila sehemu, wadau, mashabiki, hata media zetu za Kitanzania hizi unaziona, ukiangalia redio zetu za Tanzania, ili swala ni Chasambi. Yaani kama vile kakosea sana, kama vile ana ubaya sana, kama vile kafanya makosa sana. Nimeona kakangu JB kasema eti achunguzwe, yani watu wamchunguze wamjue kwa nini kafanya hivi, na kauli yake ya mwanzo kumsifia ni nani yule wa Yanga Mzize, Max Nzengeli. Role model wake ni Max Nzengeli. Kwani kuna ubaya? Kwani mtu akisema role model wake Max Nzengeli au role model wake nani Shabalala, fullback wa Yanga, center wa Yanga, captain tena anavaa nembo ya nini, anavaa nini ufindi wa Young Africans. Mtoto wa Kitanga nani huyu?
Mwamnyeto.
Mwamnyeto. Alimsifia Shabalala. Aliulizwa role model wako nani kwenye ligi yetu ya Tanzania? Akasema Shabalala. Napenda anavyocheza, napenda anavyopambana uwanjani, alisifia. Lakini leo hii imetokea kosa cha Shambi kapiga mpira umeenda nyavuni, leo anaonekana mbaya, watu wanambeza, wanamwona yule so.
Mamluki kala hela, maneno mengi yamekuwa mengi. Nimeona kwenye social media kila mmoja anaongea lake, lakini ndo nchi yetu ya Tanzania, ndo nchi yetu ya mashabiki wetu. Kila huwezi kumzuia mtu kwenye nafsi yake na huwezi kumzuia katika moyo wake. Kwangu mimi kama mshabiki wa mdau na mwanachama wa Simba, sidhani kama kafanya makusudi. Mimi ni mtu ambaye nimesoma chuo, nimesoma dini madrasa kaka, wewe umesoma madrasa wewe.
Madrasa.
Sidhani kama unajua kama nimesoma madrasa. Nimesoma madrasa muda mrefu.
Sheikh, nakujua.
Nimesomea Muheza, nikaja Dar es Salaam.
Nakujua ustazi mkubwa mkubwa.
Na shehe wangu sasa Sheikh Katani marehemu sasa hivi. Karibu kafia madrasa.
Bwana ni shabiki na wanachama wekundu wa Msimbazi Rogers Simba, nilikuwa nikizungumza naye kwa kile ambacho kimetokea katika mchezo wa jana, Ladack Chasambi kwenye lawama kubwa kwa mashabiki wa Simba Sports, lakini kwa upande wake anasema ya kwamba sio jambo la busara kumlaumu Chasambi, ni makosa ya kawaida ya kimpira. Rogers, niseme shukrani sana, wakati mwingine tutakutana na kuzungumza tena.